Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BUBOrank TV? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Na leo tunakutana tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Be Trending ambacho huwa tunakutana na superstars mbalimbali na tunapiga nao story kibao na tunajua mengi kuhusiana na kazi yao. Na siku ya leo tumekuja maeneo ya Makongo na tumekuja kupiga story na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa. Tunasema ni talent mpya kabisa kwenye game ya Bongo Flava, lakini ni talent ambayo inavutia sana kuisikiliza kwenye game yetu ya Bongo Flava. Tuko na Big Jonah, tutapiga naye story kibao. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick na sisi kuanzia mwanzo kabisa matangazo haya mpaka pale ambapo tutahitimisha. Behind the camera, big shout ziende kwa director Kide. Ukienda kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram unaweza ukampata kama Kide, lakini pia usisahau BUBOrank TV kwenye mitandao yote Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza ukatupata kwa jina hilo. Big Jonah, mambo vipi mzee?
Kama kawa ni aje?
Harakati zinasemaje?
Shwari shwari, Mungu anasaidia.
Najua nimekutambulisha vizuri sana, ni Big Jonah, msanii wa Bongo Flava, lakini tunaamini wengi wanakufahamu, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kama amekuona leo kwa mara ya kwanza kupitia YouTube channel yetu ya BUBOrank TV wakati tunapiga story hapa, interview kali kabisa. Labda kitu ambacho tunaweza tukakifanya sasa hivi, tumtambulishe mtu kwa ufupi sana, labda hata ngoma yako moja ambayo ilifanya vizuri, unaweza kutupa kapela kidogo tu kabla hujaendelea na chochote.
Baby girl, you got the shape, you got the hips, you got the booty, yeah. Yani siwezi kuficha mtoto meni datisha kama unafanya kusudi, yeah. Sikia kuanzia juu mpaka chini, kiukweli umejaliwa, sioni umekosa nini, yeah. Picha yako akilini ndo shanata, body flani matata, nobody than you baby. Mikwako mateka usije book baby, wasije kakuteka how mandes baby. I'm a player wendo kocha wa mapenzi baby, yeah. I like it when you do that slow slow. Kwa ajili yako nasaka do. I be there for you girl, siwezi kukuzuga. Mikuwa nawe inawachoma, nanichanganya na lako wo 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 wo. Nanidatisha wo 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 wo. Nanichanganya wo wo wo. Uko sexy ma, ulivo sexy ma. Hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa inaitwa Wo. Nilifanya na Mado pamoja na Salmin Swags. Big shout out to Salmin Swags kwa sababu ni mtu ambaye alisupport sana hiyo ngoma. Alitokea kwenye video na yeye ndo alinikutanisha na director anaenda kwa jina la Mario Talvero. Alinitafutia hadi unajua media tour na nini everything, yani yeye ndo alikuwa front. So big shout out kwake na namu appreciate sana brother. Yeah.
Bwana, wewe ni Big Jonah. Kama umeweza kumsikiliza fresh hapo, ni mtu fulani ambaye anaweza kuchana lakini at the same time anaweza kuimba. Kwa hiyo bana, mimi siwezi nikajua tunaweza tukamcategorize kwenye engo ipi, labda yeye atuambie. Big Jonah, wewe ni msanii wa hip hop, wa trap, msanii wa kuimba au ni msanii wa aina gani?
Mi ni msanii wa fusion. Nikisema fusion maana yake ni kwamba unaweza ukaimba ukarap, yani kama Burna Boy nikitolea mfano vitu vyake anavyovifanya mtanielewa vizuri. Yani ni mtu ambaye anafanya afrobeat lakini ana rap, anaimba pia, ni umbo ya.
Big Jonah, tumeona safari yako ya mziki imeweza kuchanganya zaidi, kama si mwaka huu ni mwaka jana. Imeweza kuchanganya na umeweza kufika katika level fulani ambayo sasa hivi mtu akitaja jina la Big Jonah watu wengi wanaweza kumfahamu, mashabiki wengi wa mziki wanaweza kumfahamu. Ilikuwaje ngumu au rahisi wewe kuweza kuanza kupenetrate kuanzia huko nyuma ulipofika mpaka hapa?
Of course kila kitu ni kigumu na kila kitu kina changamoto. Mimi napendeleaga kusema kwamba changamoto ni hatua na hatua ndo mafanikio, kwa sababu ukiruhusu changamoto ikustopishe pale ulipo, basi hautopiga hatua, na usipopiga hatua maanake huwezi kufanikiwa. So kila kitu kina changamoto, na kiukweli safari haikuwa rahisi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimoja naweza nikakuhadisia, nishawahi kutafutiwa show na Salmin Swags, yeye ndo aliniombea. Ilikuwa ni show ya media fulani hivi, siwezi kuitaja, maeneo ya Kawe, ilikuwa Kawe Beach. Ile show nilishushwa mzee wangu, niliambiwa kabisa shuka, unajua vitu kama hivyo. Alafu show niliombewa na Salmini na sikutakiwa kupanda, lakini Salmini aliwaaminisha watu kwamba huyu dogo noma bwana, inabidi apande hivyo aperform nini, alafu nikaambiwa nishuke. So ilikuwa ni moment fulani ambayo sio nzuri na sitokaa nisahau. So haikuwa safari rahisi, na namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika, ila bado nawaomba Watanzania support yao, kwa sababu wao ndio watatufanya tuwe hapa.
tuwe hapa mpaka leo mpaka kesho. So bado nahitaji support yao, support yao ni muhimu sana kwangu, yeah.
Umesema kwamba mwaka jana na mwaka huu ndo kidogo umekuwa mwaka mzuri kwako, lakini kwa mwingine ambaye anaweza akawa amekuona sasa kwa siku ya leo, anaweza katamani kufahamu. Unajua kuonekana kwenye media ni kitu kimoja, lakini kuanza mziki ni kitu kingine. Huenda ulishaanza mziki miaka 5 au 10 nyuma. Unaweza ukatupa story kidogo, mziki umeanza kufanya lini na ilikuwaje kwaje safari yako ya mziki?
Nimeanza kufanya toka nipo shule, nafikiri ilikuwa mwaka nilikuwa kama form 5 6 hivi, mwaka 2016 17 hivi, kitu kama hiko. Nilianza kuperform shule na vitu kama hivyo. So nilivyomaliza shule nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi, nilikuwa naimba naye, yani sisi tulikuwa tunarekodi kwenye simu. Kwa hiyo nikawa nakutana naye, labda tunakutana labda tunasema labda mlimani pale, kwa sababu ni sehemu ambayo public na kila mtu anaijua. So tukikutana pale tunarekodi kwenye simu na nini, tuna share Instagram, so tunaona zile comment kwamba noma, mnaweza mkatengeneza kundi, mnajua. So nikaenda, baadaye nikaona mambo ya muziki haya bwana yanaweza kanichanganya, so mambo yangu ngoja niachane nayo. Nikataka nisome, niendelee na shule na nini. Nilitaka nisomee famasia, lakini ilitokea kama nadra hiyo siku bi mkubwa wangu alikuwa anapita maeneo fulani hivi ya Mikocheni, so akanipigia simu kwamba napitia sehemu fulani, unajua pale kuna media fulani kubwa pale, so akaniambia napitia maeneo hayo, naweza nikakutana na mtu. Nikamwambia okay, sio kitu kibaya, lakini kwa mimi sasa hivi naona mambo ya muziki haya bwana atanichanganya, achana nayo. So akaniambia ngoja nijaribu. Akapita pale akakutana na brother fulani hivi anaitwa Stolo. Yule brother ndo akampeleka hadi studio Kawe kwa Bobo. Hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na Bobo Made It, kwa sababu hata mimi nilikuwa namfuatilia sana way back nyuma, kwa sababu alikuwa ashaanza kufanya project na Lunya na wakina Joh Makini na nini. So nilikuwa namfuatilia na nilikuwa na wish siku moja nikutane naye. So nilipokutana naye ile siku, yani I was very excited na nini. So hapo ndo safari yangu ya muziki ilipoanza rasmi. Ya, nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Mado. Mado akaanza kunielekeza vitu, akaanza kunipeleka bichi na nini, mazoezi ya sauti tukafanya. Yeah, nikatoa, akanikutanisha na Salmin Swags, nikatoa project yangu ya kwanza ambayo ni OO. Mungu akasaidia, watu walipokea vizuri. Nikaja nikatoa project yangu ya pili inaitwa Mama. Ni Aunty Ezekiel alikuwa kwenye nini hiyo? Alikuwa kwenye video, alitokea kama nani? Yeah, video vixen. So after then kidogo kuna vitu vikatokea na nini, safari yangu ya mziki ika stop kidogo. Ya, baada ya kama miaka miwili nikaona kwamba watu wananihitaji na watu walikuwa wananikumbusha sana kwamba oh, yo, you have to, unatakiwa utoe ngoma, mbona umelala vipi? Unajua ile simu nyingi sana. Kama miaka miwili hivi nilikuwa nime step back na nini. Baada ya huo muda nikaona sasa inabidi nirudi na nifanye vitu ambavyo vipo serious. So tena ni project yangu ya pili toka mwaka huu umeanza kuitoa. Project yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kamatia ambayo nilitoa January nafikiri, kitu kama iko February. Hii tena ni project yangu ya pili na hapa ndo safari yangu imeanza rasmi na gari limewaka. So mashabiki zangu, na hata kama wewe sio shabiki yangu, nakukaribisha kwenye digital platform zangu kunisikiliza, kwa sababu vitu vinavyokuja ni vikubwa, na soon nakuja na project nyingine mpya, so watu wakae tayari. Na project nimefanya na Mado pia, watu wakae tayari, ni kubwa sana. So yeah.
Wakati unatupa hiyo background yako kidogo hapa, kuna vitu viwili ambavyo mimi nimevinotice. Kitu cha kwanza, umeongelea swala la mama kukutanisha na mtu fulani kwenye industry ya muziki. Lakini pia umeongelea swala la kustep back kwenye muziki kwa miaka kama miwili. Tuanze na swala la mama kwanza. Inaonekana familia ilikuwa inakusupport sana kwenye swala lako la muziki.
Of course siwezi kusema kwamba ni familia, lakini ni unajua mimi nimelelewa sana na bi mkubwa. Yeah, kwa sababu mzee wetu alituacha toka mimi nikiwa mdogo sana. So bi mkubwa wangu ni mtu ambaye yani unajua hamna mzazi ambaye hapendi kuona mtoto wake anafanikiwa. So Aliona kwamba ni kitu ambacho nakipenda, na of course kwenye familia yetu sisi, yani toka way back tuna historia hiyo ya muziki, kwa sababu babu yangu mimi alikuwa ni mwanakwaya, alikuwa na kwaya kabisa. So nilikuwa naenda naye mazoezi ya kwaya, nafanya naye, yani naimba, yani so ilikuwa ni toka way back, nishafanya utoto mtakatifu kanisani, sijui nini, yani vitu vyote hivyo. So siku ambayo namwambia mama kwamba nataka nianze kuwa msanii, niimbe na nini, haikuwa rahisi kwamba eti amelala tu ameamka akaniambia sawa, hapana. Nilitumia nguvu, nilimwaminisha kwamba hiki kitu kweli nakipenda. Kama hivyo nilikuwa nakutana na mshikaji wangu tuna rekodi. Kwa hiyo kila nikirekodi namsikilizisha, anaona kwamba noma, una kitu hivyo. So mpaka yeye mwenyewe yani siku ambayo akaona kwamba sasa hapa kuna support yangu inabidi niiongeze kidogo. Na yeye kwa sababu alikuwa anapita maeneo yale akaona kwamba hapa naweza nikapata opportunity, naweza nikakutana na mtu, so let me go try. Na mimi nilikuwa tayari nishakata tamaa kiukweli, nilikuwa nishaona kwamba bwana mimi muziki wa nini bwana hautonifikisha popote. So alienda akajaribu na ikawa kama nadra. So namshukuru Mungu kwa hiyo bahati, lakini pia namshukuru sana mama yangu mzazi. Kiukweli nguvu zake alizoziwekeza kwangu na ni kubwa sana, na insha Allah sina la kumlipa, siwezi kumlipa, lakini Mungu tu atujalie pumzi na heri, inshallah chochote kitu kinaweza kikawa huko mbele.
Jamani, sio tunaona watu wasanii wengi wanaimbia wazazi wao, especially wa mama zao, support wanazozitoa kwenye muziki ndo kama hizi. Mado nani, Big Jonah alikuwa ameshakata tamaa kabisa kwenye muziki, lakini baadaye mama ka step up na ameweza kumsaidia, amerudi kwenye game kwa sababu ya mama yake. Tuongelee swala la ku step back kwenye muziki. Unasema ulifanya na miaka miwili hapo katikati ukarudi nyuma. Tunataka tufahamu kitu cha kwanza, nini kilichosababisha wewe kurudi nyuma na kukata tamaa kabisa kwenye muziki? Wasanii wengi wanasemaga wanakutana na changamoto nyingi sana, lakini nataka nijue kwa upande wako na kilichokupelekea kurudi, tuseme ni nguvu kama hiyo ya mama kusupport na vitu kama hivyo, lakini nataka nifahamu sasa kwa wewe mwenyewe sababu gani ambayo ilikufanya urudi nyuma.
Sababu kubwa ambayo naweza kusema ilinifanya nirudi nyuma, mara ya kwanza kipindi nafanya nilikuwa sijui nini ninachokifanya na nilikuwa sijui nini ninachokitaka. Unajua kila kitu lazima uwe na experience, lazima ukutane na vitu, ukutane na changamoto, ukutane na watu ili uweze kujifunza, uweze kukua. So mara ya kwanza nilikuwa sitambui nini ninachokifanya na wapi napotaka kwenda, na yani nilikuwa nafanya ndio, lakini unajua ile for leisure kwamba napenda na nini. So this time nimekaa nimejua vitu. After 2 years nilikuwa nafuatilia vitu kwamba okay, tunatakiwa tupromote vipi muziki wetu, wa Nigeria wanatuita wapi, kwa nini wenzetu wanaenda sana, unajua vitu kama hivyo. So kuna vitu nimeviinvestigate na natamani nivifanyie kazi na nipo navifanyia kazi sasa hivi. So mabadiliko makubwa yataanza kuonekana kwangu. Yeah.
Sasa Big Jonah, tunataka tufahamu kitu kimoja. Baada ya kurudi kwenye mziki lazima ukae kiprofessional zaidi. Lazima ukajisajilishe BASATA, Baraza la Sanaa, lazima ufuate zile protocol zote. Wewe umezifuata hizo protocol zote baada ya kurudi kwenye mziki?
Yeah, of course mimi nishajisajili BASATA, wizara inanitambua, serikali inanitambua, mimi ni msanii halali, nalipa kodi, nafanya kila kitu, yeah.
Na baada ya kurudi sasa kwenye game, kuna tuzo waga zinakuwepo kila waga ni mwisho wa mwaka kitu kama hicho. Zinakuwepo hizi tuzo za TMA, Tanzania Music Award. Uko tayari kabisa kuanza kuwa unashiriki au bado unataka utoe kwanza mawe mawe?
Inshallah tuombe uzima, mwakani tutashiriki ya kwenye tuzo. Yeah.
Ukiongelea kwenye upande wa management yako, sijajua kama unayo management, lakini naamini sasa hivi unaweza ukaclarify hili jambo. Unayo management au unayo team ambayo unafanya nayo kazi ambayo ina support kazi zako?
Of course siwezi kusema kwamba na management kama management official, lakini niko na team ya watu ambao wanasupport kazi zangu na ambao wanatamani kuona Big Jonah anafika sehemu fulani. Yeah, so tuko tunashirikiana, na kama unavyosema kwamba vitu vinaonekana, basi maana yake ni kwamba wanafanya kazi. So yeah, niko na team.
Kuna room yoyote ya kuruhusu management kubwa zilizopo hapa Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania? Tunajua nje ya mipaka kuna lebo kubwa kabisa tunajua kama Sony, zipo zile Warner Music. Hapa Bongo tunazo pia management kama Wasafi, tunazo King Kiba ile ya kwake, tunayo ya Harmonize pale. Waki step kuja kwako kufanya, wakitaka kufanya kazi na wewe, kuna hiyo room ya wewe kuwaruhusu kufanya kazi na wewe au hiyo management ulionao inatosha?
Of course room ipo, na unajua kila kitu biashara na nini, makubaliano ni kukaa mezani kupanga. So kama mtu akitaka tufanye kazi tutakaa mezani, kila mtu atatoa vipengele vyake ambavyo anaona yeye anataka vifanyiwe kazi. So tukikubaliana, tukiafikiana, tutaingia mzigoni. Yeah.
Tuingie kwenye project yako ya Tena, ambayo ni project ambayo naona kwa mwaka huu tokea umeanza kutoa Kamatia na hii Tena imefanya vizuri zaidi ya Kamatia, au nitakuwa nimekosea kwenye statistics?
Of course tena imefanya vizuri sana. Yeah.
Kwanza ilikuwaje wazo, tuongelee swala la wazo. Kwa nini uliwaza kumshirikisha Dayo na si msanii mwingine? Wasanii wengi sana ambao wapo kama kina Dayo na nini na vitu kama hivyo.
Of course ni project ambayo mimi nilikuwa nishamaliza kila kitu. Yani nishaandika verse ya kwanza, nishaandika verse ya pili, nishaandika chorus, kila kitu yani nilikuwa nishafanya. So nikatamani kwenye ile chorus kuwe na mtu ambaye anaimba, aimbe ile chorus. Ya, nikafikiria, nikajaribu kufikiria, nikaona kuna mtu of course alitakiwa awepo mara ya kwanza, lakini nikaona kwamba yule jamaa naye alikuwa yupo busy na nini na mambo yake, unajua show na nini, alisafiri pia. So
Kwa nani?
ni mtu tu bro fulani. So nilivyoona na mambo mengi nikaona sasa mimi muda wangu pia au unaenda afu siwezi kusubiri, yeah. So nikaona mtu ambaye yuko available kwa muda huo alikuwa ni Dayo, nikamapproach Dayo, Dayo akatutajia kiasi chake ambacho anafanya kazi, tukamlipa. Ya, tukaongea na manager yake na management yake, tukakubaliana vizuri, akaja akatia sauti. Yeah.
Oh, hiyo project ya Tena ni project yako kabisa, sio share ya wewe na Dayo baada ya kumlipa. Au na yeye pia anakuwa na pasenti zake baada ya kuingiza yale mapato sasa maokoto ya ngoma baada ya kuleta ile result.
Yeah, of course kwenye biashara kuna makubaliano. So makubaliano yetu sisi siwezi kuyaweka wazi hapa kwa sababu ni makubaliano unajua ya kibiashara yako very sensitive. So tulikubaliana kwa namna ambayo sisi tunafanya kazi, na of course kama tungekuwa hatujafuata kama makubaliano tulivyokubaliana, angeshalalamika au angeshaongea, angeshaweka open. So ni kila kitu kimefuatwa kama tulivyokubaliana na hela yake anaipata kama kawaida. Yeah.
Producer Bobo made it, alafu amemix Liza. Ulijikunja kweli kweli kuwapata maproducer wawili wakubwa sana mwanangu. Ilikuwaje kwaje rahisi kufanya kazi na hawa ma legend wawili?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi of course. Ya Bobo ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri sana. So yani lazima ukikaa naye uumize sana kichwa na wewe pia uje na kitu cha tofauti sana, kwa sababu yani huwezi kumwambia tu kwamba tufanye hivi. Ya hapana, yani lazima uwe na kitu cha tofauti ambacho yeye mwenyewe ataona noma. So kwa Bobo ilikuwa ni mtiti, lakini kwa Liza nashukuru Liza bro ni mtu ambaye ana support sana vipaji. So tulivyompelekea ngoma tulimwambia kwamba bro, ngoma ni hii, tunahitaji ndani ya Jumatano iwe tayari ishakamilika, kwa sababu Ijumaa yake tulitakiwa tushoot. So bro alijitahidi, alifanya kwa nguvu zake zote mpaka Jumatano ngoma ikawa imekamilika. Ijumaa tukafanikiwa kushoot na ya ngoma ikatoka kama hivyo, video watu wameipokea vizuri, ngoma ameipokea, so namshukuru Mungu.
Video amefanya nani?
Video kafanya jamaa fulani mmoja anaitwa Mario Talvero. Yeah, ni director mzuri, ana shoot sana na noma, vitu vyake ni vikali, napenda sana kala yake.
Hata video ni kali pia. Sasa tuongelee swala la inspiration yako ya kufanya muziki. Tunajua watu mnapokuwa mnaanza kufanya muziki huwa kuna ile jicho la kwanza unatazama watu kama kina Diamond wamewavutia watu wengi sana kufanya muziki, kina Alikiba, watu kama kina Dully Sykes wamewavutia watu wengi sana kuingia kwenye upande wa hip hop, watu kama kina Fidi wamewavutia watu kufanya muziki. Upande wako wewe, najua international watu wamekuvutia, umemtaja mtu kama Burna Boy, lakini naamini Tanzania pia kuna watu ambao wamekupa ile nguvu, na mimi nikifanya muziki ipo siku nitafika level hii hapa.
Of course mi kuna watu nawatazamia kama mfano, lakini inspiration ya mimi kufanya mziki ilitokea ndani yangu tu mwenyewe.
Mi mwenyewe tu yani nilikuwa kwenye familia ya mziki, so yani nikakuwa kwenye mazingira hayo. Lakini kuna watu ambao napenda since way back wanachokifanya, napenda njia zao wanazopita. Muongelee mtu kama AY, napenda bro, Uncle yuko humble, kuna mambo yake always, yani haingii kwenye trouble. So napenda ni mtu kama AY, napenda mtu kama Q anafanya vitu vikubwa. Of course TID, yeah, ni watu ambao noma sana, nikiwasikiliza unaona kabisa yeah. Yeah, of course pia Ngwea, yani hamna mtu ambaye hawezi kumtaja Ngwea, amefanya kitu kikubwa sana kwenye industry yetu. So napenda sana. Hao ni watu ambao baadhi nawafuatilia na since way back nimekuwa nawafuatilia, napenda vitu vyao wanavyofanya, lakini inspiration yangu mimi ni ndani yangu mwenyewe. Yeah.
Kuna new generation wengi kwenye game ya Bongo Flava, si ndio? Sasa tukiwataja mpo wengi sana, lakini na wewe ni mojawapo katika hao wengi. Kama mpo 50 na wewe upo katikati ya hao 50. Kila mmoja anafanya mziki wa kivyake na kuna wengine ambao wanafanana kwenye mziki. Wewe unaweza ukajitofautisha vipi na hao wenzako wote ambao ni new generation? Jiweka katika position yako. Kuna wengine wanajiita hadi making sasa hivi.
Wanaojiita making of course ni wape hongera kwa sababu wao wameamua kujipa vyeo. Mimi tofauti yangu ipo kwenye mziki wangu, na mziki wangu ukiusikiliza unaona kabisa kwamba huyu ni Big Jonah na hamna mtu ambaye anaimba kama mimi. So kitu ambacho nakifanya ni tofauti na mtu mwingine tayari, yani kisha nijitofautisha na tayari kinaweza kunitambulisha kwamba mimi ni Big Jonah. So sihitaji kuwa king, kugombania sijui vyeo, hapana, sihitaji hivyo vitu. So mimi nafanya tu mziki wangu na mziki wangu ndo kitambulisho changu. Yeah.
Ukisema unafanya Afrofusion mziki wako, si ndio? Kama unafanya Afrofusion, kwa hapa Bongo sio kuona mtu anafanya Afrofusion mwingine?
Kwa hapa Bongo
Nationally tunajua wapo wanaofanya hivyo. Kwa Bongo unaweza ukatuambia mwenzangu ni mtu fulani, Mado,
mwenzangu kwenye fusion.
au kuwa muasisi wa Afrofusion Bongo.
Yeah, of course kuna kitu nataka nikilete Afro Bongo ya Bongo Fusion. Yeah, so niko kwenye mchakato huo na of course tunaweza tukaweka legacy. Yeah.
Sasa hivi upepo ni kama wa mapiano, lakini sijajua kama una project ya mapiano yoyote ambayo unataka kufanya na unaamini katika mapiano na wewe pia.
Kama mziki watu wengi wanaufanya maana yake ni una manufaa. Yeah, so naamini kwenye mapiano na project za mapiano pia mimi. Lakini za kwangu sio kwamba kama zile lakini na project za mapiano pia, na muda ukifika nitatoa, lakini kwa sasa hivi niko na project nyingine ambazo nafikiria zitoke kwanza. Yeah.
Hem, tupe bana tena kakionjo kadogo kuhusiana na ngoma ya tena hapo ili tuendelee kufunga interview yetu mwanangu.
Kwanza chuchu dede, kiuno kinafanya nasimama dede, ukitabasamu ndo nakuwa lege, staki kavlo nichanganyie zege, akili yangu umeifanya nataka tena, umenifanya nataka tena, kila mara nataka tena, umenifanya nataka tena. Yeah, ma ex nshawapige chini stack bana, yani kama miko stack bala, titi for tati nash papi, sina bebe nyingi so mswati, mapenzi sio kama visa utapotea, usombe kina gigi na nifo kakutea, utachunwa vikali utanyongea, ina mama sita penzi letu kwanza chuchu dede, kiuno kinafanya nasimama dede, ukitabasamu ndo nakuwa lege, staki kavlo nichanganyie zege, kwanza chuchu zako dede, kiuno chako kinafanya nasimama dede, ukitabasamu ndo nakuwa lege, staki kavlo nichanganyie zege, akili yangu umeifanya nataka tena, umenifanya nataka tena, kila mara nataka tena, umenifanya nataka tena, umenifanya nataka tena, umenifanya nataka tena, kila mara nataka tena, umenifanya nataka tena, mi nataka tena, we nataka Tena, nataka tena, umenifanya nataka tena.
Bana, huyo ni Big Jonah. Bana, kama hujasikiliza ngoma ya Tena, Big Jonah featuring Dayo, nenda sasa hivi kwenye mtandao wake wa kijamii wa YouTube pale, hata kwenye TV mbalimbali naona ngoma inapigwa. Ni ngoma moja kali sana. Kitu unachotakiwa kufanya sasa hii ni wewe kuendelea kusupport new talents kutoka hapa Bongo. Bana Big Jonah, asante sana kwa time yako. Tumepiga story kibao sana. I hope watazamaji kupitia channel yetu ya BUBOrank TV watakuwa wameenjoy sana. Sasa kitu ambacho tunatakiwa tukifanya sasa hii ni wewe kuzungumza nao kwa mara ya mwisho sasa. Mashabiki zako, kuambia chochote kama unachotaka kushare nao, twende zetu.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana na asanteni kwa kunisupport. Nyimbo yetu ya Tena inafanya vizuri na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, so ni kitu kikubwa kwangu na appreciate hiko kitu, lakini kama hujawahi kunisikia, hujawahi kuniona, basi karibu kwenye mitandao yangu ya kijamii, karibu kwenye digital platform zangu, napatikana kama Big Jonah. Ukiingia kwenye Instagram yangu napatikana kama Big Jonah Gram. Kwenye TikTok napatikana kama The Only Big Jonah. So nawakaribisha TikTok kushiriki kwenye challenge, nawakaribisha kwenye digital platform zangu kusikiliza ngoma yangu ya Tena, na pia new project inakuja soon, so kaa karibu. Yeah.
Hivyo wewe mtandao wa Mark Zuckerberg wa Threads hujaingia tu mwanangu, waambie hapo washabiki zako.
Kwenye Threads tupo na kwenye Threads tunapatikana kama Big Joe. Ukiandika tu Big Joe pale utanikuta, utanipata. So karibuni wote na wakaribisha. Kama hujawahi kunisikia, kama ushawahi kunisikia, endelea kustream ngoma yetu ya Tena, inapatikana kwenye digital platform zote duniani.
Bana Big Jonah, asante sana kwa time yako, tumetisha sana Kinyamwezi. Bwana, tulikuwa tunapiga story na Big Jonah, msanii kutoka hapa Bongo Tanzania. Bwana, huyu ni new generation kabisa, lakini anatisha sana kwenye game yake. Nenda kwenye mitandao yake ya kijamii kama alivyokutajia @BigJonah, mengine huko unaweza kuongezea maofficial sijui manini, wewe unaenda ukamcheki huko, utakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Bana, behind the camera big shout ziende kwa Director Kid, unaweza kumcheki pia kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anapatikana kama Director Kid. Lakini pia usisahau kusub YouTube channel yetu, tunapatikana kama BUBOrank TV, lakini pia katika mitandao yote kabisa ya kijamii jina letu ni moja tu, BUBOrank TV. Ukienda pale utakuwa umetisha sana. Hadi huu mtandao mpya wa Mark Zuckerberg Threads, unaweza ukaenda pale ukatucheki, unaweza ukatupata kwa BUBOrank TV. Stick around until next time. Ciao.